Kama nilivyowaambia, bado tuko hapa na tunaona wadau mbalimbali ambao wamejipatia jezi zao za Yanga Sports Club na tutazungumza nao mengi kuhusiana na siku ya kesho. Sasa hizi mkuu mzima, unaitwa nani?
Salama brother. Namshukuru Allah. Naitwa Shaban.
Brother Shaban, naona umetoka kujichukulia jezi yako hapa Yanga Sports Club.
Na ya, asante sana brother.
Hongera. Kwa nini imekuvutia rangi nyeusi?
Rangi nyeusi, hii rangi nyeusi ndio pendwa juu mimi natokea Burundi kwanza. Nitokea Burundi njoo si watu wa Burundi sawa waniachia jezi, hii ndio rangi nyeusi yenye tunipenda hizo nayo sana.
Hii ni exclusive bwana, kutoka Burundi mpaka Tanzania, na tuko naye hapa kaka mkubwa kutokea Burundi. Leo ameamua kuja kuchukua jezi yake na kesho aweze kuingia uwanjani. Ni shabiki wa Yanga kabisa. Hebu jiangalieni wa Tanzania, mtu
Kindakindaki sio kudanganya na passport hii hapa.
ana passport kabisa kutokea Burundi.
Na ticket tayari hapa mtu ashakata.
Hebu niwaonyeshe kidogo wa Tanzania. Jamani, hii hapa sio kwamba tunaongea na mtu ambaye ana passport kabisa ya Burundi, na ni mtu ambaye kabisa ametoka Burundi amekuja kuionyesha ana mapenzi na Yanga. Hebu tuzungumzie mechi ya kesho.
Machi ya kesho panakufa mtu.
Anakufa mtu ngapi?
Angula tatu. Tatu mapema sana.
Brother yangu hapa kutoka Burundi anakuambia kesho mtu anakufa goli 3. Kumekuwa na usajili mkubwa sana Yanga anaufanya sasa hivi mpaka watu wanashtuka. Hii Yanga imeamua nini tena? Mbona kama wanaamua kuwatisha wenzao? Hebu tuiweke.
Siku hizi si ndio watajiri wa Kariakoo. Si ndio watoto wa mjini, pesa iko. Kikosi kinaonekana, kikosi kiko vizuri kabisa.
Na tunatarajia kabisa kwenye ligi ambayo inaenda kuanza sasa hivi, ligi kuu, kuna vitu ambavyo vitaonekana badala ya ile ambayo tulivyokuwa tumeviona hapo mwanzo.
Tofauti itakuwa sana, ligi kwanza itakuwa ngumu, juu timu nyingi zinijipanga na kizuri. Timu yetu si tunajipanga vizuri juu tunajua kama msimu wenye tunakuja ni mgumu kuzidia wenye tunazidia. Tuko
Na klabu bingwa inakuwaje labda, maana ndo huko ndo kwa moto.
kule ndio penye panakuwa hofu mengi kwa mashabiki, lakini tuna imani viongozi wanajipanga na si mashabiki, dua zetu ziko juu ya timu, tutafanya vizuri.
Nashukuru sana. Kutoka Burundi mpaka Tanzania tumeweza kukuletea Fresh TV uweze kufahamu kwamba kuna mashabiki wengi sana ambao wako hapa na wanazungumza mengi sana kuhusiana na timu yao pendwa ya Yanga Sports Club ambayo kesho inaenda kuwaleta wachezaji pendwa ambao walikuwa wanasubiriwa na hawa.
Moja kwa moja
Hawa ndio watu wenyewe ambao wanaisababisha timu kuendelea kuishi.
bila shida kabisa.
Sasa hizi bro.
Safi, mambo anasemaje mtaalamu?
Safi mzima. Unaitwa nani?
Kwema kabisa. Naitwa John Manyanda, nimetokea Mpanda, mkoa wa Katavi hapa.
Bwana wewe, hii ni Katavi, Mpanda huko.
Ni hatari.
Unapita Tabora huko.
Unapita Tabora huko unaingia mpaka mpakani mwa Kongo hapo.
Kabisa kabisa, unaingia ndani huko. Kabisa huko.
Moja kwa moja.
Hebu tuzungumzie kwanza
Maoni yangu mimi ninavyoona, yani lazima wanakula tatu.
kesho hiyo.
Ikishindikana tunafunga hata la mkono. Lazima wafungwe.
Kesho hiyo.
Fanya hivyo hivyo tunawafunga.
Wewe hapo umekuja kuchukua jezi, umekuja kukata tiketi.
Nimeshachukua iko kwenye begi huko.
Hebu tuonyeshe bana, tunawekaje kwenye begi bana?
Moja kwa moja, moja kwa moja.
Waonyeshe bwana watu wa Katavi bwana, Mpanda huko. Waone kwamba kaka yao umefika hapa. Ni kweli kabisa jamani. Tunaona kabisa brother kweli ametisha na jezi yake nyeusi. Na tunaona watu wengi wanazipenda sana jezi nyeusi. Kwa nini?
Yaani hii jezi imeshaongoza hii. Sidhani kama watatoa Simba hii jezi hapo.
Uzani kama Simba watatoa kitu kama hicho.
Hawezi.
Kabisa.
Kwenye ubunifu wako wanafeli hao kila mwaka.
Unaizungumzaje usajili wa Yanga?
Usajili wa Yanga uko vizuri sana. Lazima tu mtu alie. Asante sana mtaalamu.
Sana, tunashukuru sana. Kama nilivyowaambia bwana, tuko na watu wengi. Angalia jamaa ametoka Mpanda Katavi na amefika hapa makao makuu ya Jangwani kuja kupata naye jezi yake. Na kama nilivyowaambia kwamba pia hadi mama, tuko na kina mama hatujawaacha nyuma, nao pia wamefika hapa waweze kujipatia jezi yao. Tutazungumza nawe kidogo mama yetu kidogo mama. Sasa hizi mama mzima.
Salama, habari yako? Nzima.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Bwana, mama nataka kwanza tuzungumze hapa, kilichokuleta ni nini?
Nataka jezi.
Unataka jezi nyeusi au ya kijani?
Nataka jezi nyeusi.
Kwa nini nyeusi?
Watoto wangu wameipenda nyeusi.
Watoto wameipenda. Na naona asilimia kubwa ya watu wengi hapa ni nyeusi.
Ni rangi ya kwetu sisi wa Tanzania.
Ni rangi ya kwetu wa Tanzania. Okay mama. Tuzungumzie mechi ya kesho ambayo ndio siku ya wananchi. Ndio tunaenda kuanza sasa mashambulizi. Hebu tuizungumzie.
Tuizungumzie kivipi?
Yaani tuonyeshe ukubwa wake. Unahisi tutajaza pale?
Siku ya kesho yani ya kufa mtu.
Kama sikukuu kwenu.
Kama sikukuu kubwa, kubwa sana sana, mwaka mpya.
Watu wanaenda kuona wachezaji wao ambao walikuwa na wahitaji.
Ehe, sawa sawa. Mama, tunaenda kuwafunga midomo yao.
Nashukuru sana. Haya, kama nilivyowaambia tuko hapa maeneo ya Jangwani na watu ni wengi wamepanga mstari. Kama tunavyoona kweli mashabiki ni wengi sana kule, watu wanakata tiketi na tunaona kwamba watu wana kiu ya kwenda Kupata jezi na jezi ambazo sasa hivi zinazungumziwa sana hapa. Tuko na kiongozi ambaye yeye amesimamia kwenye upande wa jezi. Huyu ndio kiongozi ambaye amesimamia kwenye upande wa jezi. Nataka nimuulize maswali hayo mawili tu. Mkuu, swali langu la kwanza kabisa, kwa nini watu wanapenda sana jezi nyeusi? Unahisi kuna kitu gani mmekitouch kwenye jezi nyeusi?
Unajua bana, sisi wa Tanzania tuna kasumba. Yaani mtu akiamua kupenda kitu basi ndio kashapenda. Hata ukimuuliza maana kwa nini umependa, atakwambia basi tu nimeamua kuipenda. Lakini toka tumeanza kusimamia hapa zoezi la uuzaji wa jezi, 90% jezi the best namba 1 ni nyeusi. Ila mwingine ukimuuliza anakuambia hii jezi inaonyesha uasilia wa Mwafrika. Sisi ni Waafrika. Dar es Salaam Young Africans, kwamba tuna rangi tatu, na njano, kijani na nyeusi. Kwa hiyo nyeusi ndio watu wengi wameipa kipaumbele kwa sababu inabeba kacha ya Uafrika wetu sisi kama Watanzania.
Swali langu la pili ambalo nimesema, swali la kwanza ni hili la jezi. Swali la pili ni siku ya kesho. Uona izungumziaje siku ya kesho?
Siku ya kesho ni siku nzuri. Kwanza ni siku ambayo ya mtoko. Ni siku ambayo ni sikukuu ya Yanga. Maana kuna sikukuu zile ambazo za kikawaida, ambazo za Kiislamu na Kikristo na za kitaifa. Lakini kwa siku ya kesho ni sikukuu special kwa ajili ya mashabiki wote wa Yanga dunia nzima. Waliokuwa Tanzania, waliokuwa nje ya Tanzania, waliokuwa Dar es Salaam, waliokuwa nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kesho ni siku yetu muhimu. Kwa hiyo mimi kama kiongozi upande ambaye naunda kundi la security wa klabu ya Yanga, kwamba hapa tunasimamia jezi na pale watu wananunua tiketi kwa utaratibu ambao umewekwa kwa foleni, hamna buguza, hakuna cash kazia yoyote. Kwa hiyo mimi napenda kuwasihi mashabiki na wanachama wenzangu, kesho basi tuje kwa wingi uwanjani kuja kuisupport timu, kuja kuangalia timu na kuja kuwapa motivate wachezaji wajifeel kwamba kweli tunaposema sisi timu ya watu, basi hata wachezaji wale wageni ambao ndio kwa mara ya kwanza wanakanyaga ile ardhi ya uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa, wafeel kweli hii ni timu kubwa na hii timu kweli ni ya wananchi. Ili timu iwe kubwa na timu ya wananchi, ina maana ule uwanja uwe full capacity, kijani, njano na nyeusi.
Sawa sawa, nashukuru sana. Nilikuwa na kiongozi hapa, ni security kwenye upande wa jezi, ni msimamizi ambaye anaweka mazingira yote yanakuwa yako sawa hapa. Na mimi nikushauri tu basi kutoka hapa maeneo ya jengo kuu kabisa la Jangwani, na tumezungumza na mashabiki wengi ambao bado wengine wanaendelea kumiminika hapa. Ni asubuhi, lakini tunaona watu wameamka mapema ili waweze kuja kupata jezi zao.